Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Kabla sijaendelea, ningependa kukukumbusha kusubscribe channel yetu, kulike na kushare video zetu ili kapate kuziona kwa haraka na pia zifikie watu wengine. Kumekuwa na migogoro kati ya hapa na pale. Tumeona migogoro kati ya Ukraine na Russia, Iran na Israel, kati ya chama hiki na kile, kati ya dini hii na ile. Sasa kwenye familia kunakuwa kuna migogoro kati ya binamu, kaka, dada, bibi, babu, shangazi, mjomba. Ni nini matokeo yanayotokana na migogoro? Mambo,
Mambo safi, mambo poa,
karibu sana.
Asante sana. Ni kweli kumekuwa na migogoro kwenye familia na watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba labda migogoro ipo kwa familia zetu sisi za Kiafrika pekee, kwa sababu Afrika tuna kitu kinaitwa extended families. Kwa hiyo unakuta huyu unaambiwa ni mjomba upande, ni kaka upande wa mama, huyu si ni binamu yake, binamu yake, huyu si ni mtoto wa nani and stuff like that. Lakini hata huko kwa wenzetu kumekuwa na hizi drama, kumekuwa na migogoro kwenye hizi familia zao. Na hii migogoro kwa upande mmoja mwingine imekuwa ikileta athari kwenye hizi familia, na leo matokeo yake ambayo tutaenda kuyazungumza ni yale matokeo hasi. Kwa hiyo chochote kile kina matokeo chanya na matokeo hasi. Sasa kwenye matokeo hasi ambayo yanatokana na hii migogoro, matokeo ambayo ya kwanza ambayo ningependa kuyazungumza ni matokeo ambayo yanahusisha hisia na saikolojia. Kwamba kwenye familia yenu pale au kwenye familia yako pale kukiwa na mgogoro, nini matokeo yake?
Okay.
Ya kwanza kunakuwa na wasiwasi na msongo na mawazo kwamba familia yoyote ambayo inavutana, ina mgogoro, watu wanagombana, wanarushiana maneno, wanaambiana maneno mabaya, mara zote inapelekea watu kuwa na mawazo, hasa hasa watoto wadogo, maana hawajui mustakabali wa maisha yao ya kesho. Unajua, unapokuwa kwenye familia labda baba na mama wanagombana, manake mtoto yeye anakuwa na wasiwasi zaidi, anakuwa na mawazo zaidi, kwa sababu anaamini nyumbani ndio sehemu salama ambayo anaweza akapata ulinzi, kwa sababu shule mwalimu anakuwa labda anampiga, wanafunzi wenzake hawampendi, lakini anaporudi nyumbani manake baba anamlinda na mama anakuwa anamlinda. Lakini sasa anapoona kwenye familia kunakuwa na migogoro, baba na mama hawaelewani, manake yeye anakuwa ni mtu wa kwanza kuathirika kimawazo, mawazo yanakuwa yanamuingia sana huyu mtoto. Lakini pia ukiachana na hivyo, hata yule ambaye ni mtu mzima yuko kwenye familia ile, panapokuwa na migogoro, maana yake huyu mtu anakuwa anaingia kwenye mawazo, kwani labda dada zangu hawanipendi, kwani kaka zangu hawanipendi, au labda mimi sio member wa hii family, labda mimi sio mtoto wa huyu baba. Umeona?
Na ya, yani situations kama hizo zinatokea, si unakuta mtu yuko kwenye, wanasemaga na kwa wenzetu wazungu wanasema narcissistic, eh? Mtu unakuwa kwenye narcissistic family. Most I think familia nyingi sana, hata huko nje hata huku popote, unakuta kuna this one person watu wana pick kumbully.
Inakuwa ni anaitwa punching bag.
Punching bag, yeah. Yani hiyo yote ni kwa sababu ya kila mtu amekuwa amevurugwa, eh? Yes, kwa sababu ya migogoro inapelekea yule mtu anakuwa na msongo wa mawazo, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Yes.
Kwa hiyo inapelekea na mtoto anakuwa hana uhakika. Sasa wasiwasi unakuja kwenye kutokuwa na uhakika. Anafikiria leo labda baba akirudi itakuwa vipi, yani watu watapigana, tutalala nje kama jana,
Au ndo ile unakuta baba akija watu nduki, anakimbia, maana ni shida.
kila mtu anakimbia, Kwa sababu ya migogoro, labda baba anampiga mama au mama akija anamtukana baba. Kwa watoto anakuwa na wasiwasi, leo nini kitatokea hapa? Umeona? Kwa hiyo ile hali inakuwa inamuingia, maanake inamwathiri, anakuwa na mawazo, anakuwa na wasiwasi. Umeona? Ehe, kitu ambacho hakitakiwi kwa mtoto mdogo kumtokea au hakitakiwi kwenye familia kiwepo. Umeona?
Kitu kingine ambacho matokeo yake mengine ambayo yanakuwepo kukiwa na migogoro ni mtu anakuwa ana low self esteem. Kukiwa kwenye migogoro siku zote, unajua mtu anapokuwa na hasira, anapokuwa ana hasira au ana mvutano na mwenzake, mara zote huwa kwanza ana criticize, anakukosoa, atakukosoa na kukosoa kwake manake anaangalia ile weak point ya kwako, kwamba labda wewe ulipelekwa shule ukafeli, kwa anaanza kukosoa kuanzia hapo, kwa sababu si mmeshakosana. Kwa hiyo anachotaka yeye ni akutorment, akuumize. Ehe, au anaweza akakulaumu labda ukuta labda ni mwanamke sasa ameolewa na mwanaume ambaye hana kipato. Sasa mwanamke anaanza kumwambia mume wake, bana, maisha tulikuwa nayo sababu ni mimi, ningekuwa sijaolewa na wewe manake nisingekuwa hivi unavyoniona. Umeona? Kwa sasa ile hali inamfanya mtu a destroy ile kujiamini kwake, kuwe distracted, ajisikie vibaya kwenye kule kujiamini kwake, maanake kinamshusha ile ya kujiamini. Umeona? Au mume anaanza kumwambia mke wake labda huu muonekano wako mimi siupendi kabisa. Kwa sababu ya nini? Ndio maana anatoka na yule. Umeona? Kwa sababu hizi migogoro inapotokea, maanake kuna chanzo cha mgogoro. Inaweza kuwa chanzo cha mgogoro ni labda mwanaume amekuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo mwanamke sasa anaposikia kwamba "Ah, mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu we huna yule alichokuwa nacho." Umeona? Kwa hiyo tayari unamfanya yule mtu ajione yeye hafai. Yes, maanake hata leo na kesho anaweza kaanza kwenda nje kutafuta validation kwamba okay, mimi naonekana ni mtu ambaye ni mzuri, kwa hiyo natamani dunia inione. Ndio utakuta labda kwenye social media anapost picha ambazo hazieleweki.
Kuna huu msemo watu siku hizi wanasema ukiona mtu amedisappear, ujue yuko yani she's probably happy with the relationship. Ukiona mtu ana try hard, mwanamke anajipost yani labda anaonyesha nini mwili wake, ehe, ana pose yani anahangaika kila siku, ina maana huyo mtu yuko stressed, anatafuta validation.
Yes, Yani maanake kwenye mahusiano ambayo yuko nayo ni mahusiano ambayo hayajagusa hisia zake moja kwa moja. Kwa hiyo anatafuta kwa kile kilichopunguka, anakitafuta kwa watu wengine. Umeona? Ehe, kwa hiyo through hii nani conflict, migogoro, maana yake inapelekea mtu anakuwa self confidence yake inavunjwa, unajua. Kwa mfano labda mtoto wa kiume ameenda labda amefeli, unakuta mzazi anaanza kumwambia bana, wewe ndio utakuwa tunapokea mabegi hapa kwenye familia, wenzako wote labda wengine ni wanamiliki biashara, mainjinia, sijui wahasibu na vitu kama hivyo. Utakuta sasa yeye anakuwa
Anamkatisha tamaa badala ya kumencourage.
Au labda kwenye familia unakuta wewe ndio peke yako hujapiga hatua, lakini sio kwamba hujitumi, unajituma, lakini hujafika wakati wa kufanikiwa.
Wakati wako hujafika.
Sasa ukuta kwenye familia unasikia, ah, bwana, katika familia nzima wewe ndio umetoa pesa kidogo, lakini hawaangalii hali ya yule mtu. Umeona? Lakini sasa hiyo yote ni kutokana na migogoro. Umeona? Ehe. Kwa migogoro inapelekea mtu ile self esteem inashuka kwa sababu ya yale maneno anayokuwa anaambiwa, aidha ni kukosolewa vibaya na kutokana na udhaifu wake, au ni kulaumiwa kwa kitu ambacho yeye pengine hakifahamu.
Yes.
Umeona? Au ni kweli kipo, lakini hana jinsi ambavyo anaweza kukibadilisha. Kitu kingine ambacho ni matokeo ya migogoro kwenye familia ni depression, msongo wa mawazo. Yaani kama migogoro inatokea na haiwi solved, haitatuliwi, yani inaendelea tu kuwepo kuwepo, yani hamchukui jitihada zozote kuitatua hii migogoro, mara zote inapelekea mtu anakuwa na msongo wa mawazo. Umeona, mtu anakuwa anapitia msongo wa mawazo. Kwa hiyo maanake mtu akiwa na msongo wa mawazo, maanake hawezi kufanya kingine chochote. Matokeo yake anaweza akajiua au akapelekea akawa kichaa.
Au nataka niulize kwenye mfano wa mahusiano, unakuta kwenye hivi couples, mke na mme au boyfriend na girlfriend wakiwa wanagombana, Kila siku mtu anakuwa anakiweka moyoni, kwa hiyo kinakuwa kinamdepress, si ndio? Okay.
Ah, inaweza ikawa Yes, yani issue hapo ni kutafuta suluhisho.
Alafu hawa resolve.
Yaani manake panapotokea kutokuelewana ndo mgogoro wenyewe. Manake the only way sio kila mtu kujihesabia haki. Manake kila mtu anatakiwa aone kwamba ana nafasi ya yeye kuchukua nafasi yake kutatua huu mgogoro. Ana sehemu yake kwenye kutatua mgogoro. Manake asiwe sehemu, unajua unavyoendelea kushikilia yale mawazo ndivyo unavyozidi kwenda kwenye depression. Kuna session ambayo tumezungumzia depression na how to handle that depression. Kwa hiyo the more unavyojishikilia kwenye mawazo ndivyo the more unavyoelekea kwenye depression, kwa sababu kumbuka depression inaanza na wazo, inakuja emotion na hatua nyingine ambazo zinafuata mpaka mtu anajikuta umekuwa totally kwenye depression. Kwa sasa manake kama mna mgogoro na mtu akaendelea kuushikilia ule mgogoro, manake inapelekea msongo wa mawazo, sababu huoni tena kama kuna njia mbele, kuna mwanga ambao utakaokuja. Kwa maana kama kutatokea depression, maanake matokeo yake ni kwamba huyu mtu anaweza akawa kichaa au akajitoa uhai. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri panapotokea migogoro, ni vizuri kutatua hiyo migogoro ili kutokupelekea hali ya mtu kuwa na msongo wa mawazo, kutopelekea baadaye vifo ambavyo havina msingi, au mtu labda, sana sana hii inatokea sana kwa wanaume. Unajua wanaume the way alivyotengenezwa hasa kwenye kuchukua hatua ni mwepesi sana wa kuchukua hatua, tofauti na mwanamke ambaye anasubiri. Mwanaume huwa ana muda wa kusubiri. It's either my way or highway. Umeona? Ni either uendane na njia yangu au uende nisikuone kabisa. Kwa sasa mwanaume manake labda amegundua probably labda mke wake anacheat. Anaweza akakwambia, "Bwana, mimi sitaki labda kitu fulani nikuone," labda uko unaenda labda kwenye vikoba, anasema, "Sitaki kuona kwenye vikoba," and then wewe unataka kuprove that you are right, labda probably ni kweli wewe mwanamke haujacheat. Sasa wewe unaanza kutaka kumprove kwamba unachokifanya unakifahamu na you are right, na ni kweli you are right. Unaweza kuta hujacheat, labda ni maneno ya umbea amepelekea. Kitendo cha wewe kuendelea kwenda maanake ni kumfanya mwanaume ajione yuko vulnerable, sio mkamilifu, ana dosari. Umeona? Kwa ataanza kuwaza lile wazo kwamba da, kwa mimi hanisikilizi, au labda ana mwanaume sasa hivi anamsikiliza, ananidharau, upendo umeshuka, hanipendi tena. Anaiweka, atakuwa anakuuliza tena, kwa sababu wewe hutaki kutatua, na bwana wewe bwana na insecurity zako, mimi usiniletee mambo
Yaani hapo anakuwa anamuuliza kwamba
mke wake labda kwamba, "Bwana, mimi nimeshakwambia usiende labda sehemu fulani, kwani unaenda? Kwani labda sikutaki kuona na fulani, kwani uko naye?" Kwa sasa ile mwanamke atavyojibu, na unajua mwanamke ngumi zake ni maneno yake. Kwa anajibu, jamaa anakuwa anavizika anavizika anavizika. Kwa sasa anakuwa kwenye depression and then wewe utamuona labda hatoki tena. Alikuwa labda na marafiki, amecut hiyo cycle ya marafiki, labda alikuwa ni mtu wa kwenda kuburudika weekend, haendi tena, muda wote yupo ndani taratibu, kumbe ndani yake ana grow something, ana grow something. Kwa inafika siku sasa ndio utakuta labda mwanaume ameua familia. So, kwa matokeo yake ni kwamba ameua familia, umeona? Kwa lakini kama huyu mtu angezingatiwa, akatolewa, angepewa the way of handling depression, au watu wangemsaidia kuitoa depression, maana yake angeepusha haya majanga ambayo yametokea. Umeona?
Yeah.
Ehe, kwa hiyo matokeo ya depression ya mgogoro kwenye familia inapelekea msongo wa mawazo ambao matokeo yake nimeshaeleza ni kujiua, kwa kichaa, unaweza ukaua watu. Au ndio ile mwanamke anaamua aondoke kwenye hiyo familia, au kama ni mtoto anaamua achane na familia, kama ni family members, labda mtoto anaona baba labda anamnyanyasa au anamwongelea maneno mabaya kila siku, mtoto anaamua aondoke, asiwasiliane kabisa na ndugu zake, kwa sababu anahisi that's the only way ya kupata relief.
Amani.
Umeona? Lakini kitu kingine ni masuala ya kiuaminifu, masuala ya uaminifu. Kukiwa na migogoro alafu ile migogoro isipatiwe ufumbuzi au kukaendelea kuwa na arguments, ni kwa Kiswahili
Argument, migogoro, mabishano.
Mabishano, eh.
Yes.
Yani sasa kukawa na mabishano au kukawa na kutokufikia muafaka, maanake itapelekea kuharibu uaminifu, Kuvunja uaminifu. Umeona? Ehe, maanake migogoro ile inapelekea kuvunja uaminifu. Umeona? Sasa imetokea kitu, labda mwanaume mke wake labda yeye ametoka kazini amerudi, labda kola ya shati lake na lipstick. Mwanamke labda anaanza kumuuliza bana mume wake, "Bana, hiyo lipstick kwenye kola umeitoa wapi?" Umeona? Maanake mwanaume anatakiwa respond kwamba labda hiyo lipstick uliiona labda ofisini kulikuwa na sherehe labda katika kuhug na nini, bahati mbaya akanipaka hiyo lipstick. Umeona? Maanake unajaribu kuresolve au kama unaona hamuelewani basi you can give time mtu akatulia, umeona, ili muweze kutatua mgogoro. Umeona? Au labda mwanaume anapita na mke wake barabarani, akapita mwanamke ambaye ana muonekano au labda ana umbo zuri, mwanaume akageuka kumwangalia, maanake mwanamke hatofurahi, kwa sababu kawaida mwanamke anatamani yeye peke yake ndo awe anaonekana na mtu wake. Kuna maanake anapomwangalia mtu mwingine, maanake inamfanya yule mwanamke ajisikie vibaya au ajione hayuko sawa, anajiona hayuko sawa. Kwa sasa badala ya mwanaume kuanza kumuuliza mke wake, bwana, kwa nini hatuongei vizuri, kwa nini tunagombana na nini, wakuta mwanaume mwingine naye anaamua kuwa silent kama mwanamke ambavyo amechagua kuwa silent, kwa sababu mwanamke anaonyesha emotions, hawezi kuongea ikitokea situation. Umeona? Kwa maanake badala ya kutatua ule mgogoro, manake mwanamke atabakia na ile notion kwamba ah, mwanaume wangu bana huyu endekaa hata huko kazini anakwenda au kwenye biashara zake, tabia yake ndo hii, kwa sababu amefanya kitu kama kile, nimemuonesha kwamba nimechukia na hajaniuliza kwa nini nimechukia. Maanake huyu mtu hanipendi. Kwa tayari unaona tayari ni mgogoro, eh? Tayari uaminifu umevunjika hapo. Inawezekana huyu mtu kweli alimwangalia yule mwanamke, lakini hakuwa na muda naye, labda hakuwa anamtaka, alimwangalia tu by the way, kama gari zuri likipita, maana yake lazima mtu ataangalia kwamba ile gari zuri, umeona eh? Au ikatokea labda kuna mtu amevaa cheni au ana simu nzuri, lazima utaangalia. Kwa hiyo lakini haimaanishi kwamba umeangalia ile simu basi utataka uichukue ile simu. Kwa hiyo ni masuala ya communication. Communication is key katika relationship.
Yeah, kuliko mtu, maana mtu kwa mfano kama hivyo unavyosema, mtu akiwa mwanaume kuna scenario kama hiyo, either huyo mwanaume kila siku ana cheat, wanakuwa wanagombana, wanakuwa wanapatana, lakini mwanamke anakuwa anakiweka kitu ndani, si ndio?
Of course sio anakuwa anakiweka, ni nature ya mwanamke ni anahifadhi vitu. Unajua ndio maana wanawake wengi anaweza kwambia, ah, mimi mume wangu bwana anaweza kama anatafuta ufunguo wa gari ambao aliweka yeye mwenyewe jana. Wanaume huwa wana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Yaani ndio maana hata birthday zao huwa hawakumbuki. Yaani anaweza akakumbuka ile kitu kikubwa, yani mechi ya Simba labda na Yanga, lakini asikumbuke birthday. Umeona? Yaani kuna aina ya vitu ambavyo ni vikubwa ambavyo mwanaume huwa Yes, umeona?
Kwake. Yeah, so my point was hiyo situation ikijirudia tena, inajirudia, au kama hivyo mtu ana nanilii, anamwangalia hivyo, anaangalia, unajua kuna wengine mpaka wanageuka hivi. Kadri muda unavyoenda, yani mtu kama anafanya hivyo repeatedly, I think hamna mwanamke ambaye anapenda situation kama hiyo. Kwa hiyo yule mtu anakuwa ana lose trust, anaona yani upendo pia unakuwa kwa sababu mwanamke anataka mwanaume amwangalie yeye mwenyewe. Sasa anapompa attention mtu mwingine, at the end of the day wanaume wengi ukimwambia kuhusu hiyo situation mtaishia kugombana. Kwa hiyo katika kugombana vile ndo trust inakuwa ina Lakini kama hivi umecommunicate na mtu wako ukaelewa tu kwamba of course ni nature ya mwanaume hata mwanamke, kwa mfano labda wanawake hivi akipita Trey Songz lazima au nani sijui mtu sasa na mwanaume wako inabidi akasirike kwa
Inashuka. Of course mi of course mpenzi sana wa memes. Naonaga zile memes kwamba wamekaa labda mke na mume, mwanamke anaangalia mwanaume ambaye ameenda gym, ana body nzuri, anavaa elegance, unajua. Alafu inapita hiyo, alafu mwanaume naye anaona dada fulani hivi ana scroll anamuonyesha mke wake, yaani mke lazima, why you looking at her, sijui umeelewa. Kwa hiyo ni kawaida kwamba mwanamke anataka awe peke yake, na hata yeye akikuonyesha wewe anaona ni sawa, yani anaamini hivyo, lakini kwa mwanaume anaona yeye sio Sio sawa. Kwa hiyo ni issue ambazo ni za kucommunicate. Maanake Msipo communicate wasema bwana atajua yeye, ndo migogoro inakuanza.
Kuliko kukiweka ndani.
Au labda mwanamke ana urafiki labda na mwanaume, ana urafiki. Sasa mwanaume labda mume wake anakuja kugundua ana urafiki na mwanaume mwingine. Hakuna mwanaume of course atapenda uwe na urafiki na mwanaume mwingine, mwanamke wake na mwanaume mwingine. Sasa usipo communicate kwamba bana huyu ni rafiki yangu, au usipomwambia rafiki yako bana mipaka yako ni hii, means itapelekea mgogoro. Sasa mwanamke anapokuwa anaambia labda mimi labda sipendi nikuone na fulani, alafu ukaendelea kuwa karibu na yule mtu, maana yake yule mwanaume atashindwa kukuamini. Kwa nini mimi nikimwambia sikae na yule, yeye anaendelea kukaa na yule mwanaume? Maana yake ndio kama yule ni wa muhimu kuliko, unaona trust inavyo. Kwa hiyo utakuta mtu ana wasiwasi na kitu ambacho hakina ukweli. Yaani utakosa uaminifu kwa mke wako, utakosa kumwamini kwa sababu ya kitu ambacho hakina ukweli, ila kwa sababu yuko karibu. Sema baadaye mwanamke aamini kwamba huyu bwana mwanaume ataniletea shida, kae naye mbali, yeye anaendelea kuendelea kwa karibu. Maanake ina damage hiyo relationship, ina damage hiyo trust.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio kwenye masuala ya trust inakuwa iko hivyo. Swala la hapo kwenye emotional and psychological, kitu cha mwisho, matokeo yake ya mwisho ni kwenye issue ya anger and resentment. Panapokuwa na migogoro, maana yake kama hivyo, kuna kurushiana maneno, kuna kuvunja uaminifu, kuna kushusha confidence yako. Maanake inapelekea kukiwa na mvutano sasa, arguments zile za mara kwa mara, itapelekea mtu atakuwa na hasira kwamba mi nakwambia kitu halafu unisikilize, kwa automatic anger hasira zitapanda. Umeona eh? Kwa hasira zikipanda sasa, maanake baada ya hasira ni majuto. Unajua eh? Ndio ile utakuta mtu labda mi zamani unakuta labda kwenye familia umekasirika, kama kuna kitu kimekukasirisha, alafu unaanza kusema da, mimi sijui kwa nini nimekuwa kwenye hii familia. Umeona, kwa majuto sasa, kwa nini niko hapa?
Regret, yeah.
Umeona, au labda ni mke na mume, umeona eh? Mume anasema da, sijui kwa nini hata nilimuoa huyu mwanamke, maana kila siku nikirudi nyumbani ni kelele tu, kelele, ugomvi, yani kazi yake ni kusolve ugomvi na majirani.
Makelele.
Yani mke wake leo kafanya hivi, mke wake kaipiga huyu, kaenda kamsema huyu, yani migogoro inamwandama.
Non stop.
Kama ni mwanamke ameolewa na mwanaume, yani anapigwa, umeona, kwa anaanza kuwa na sijui kwa nini niliolewa na huyu mwanaume, niliambiwa labda na wazazi au marafiki kwamba huyu mwanaume hanifai, sikuwasikiliza, no. Kwa majuto sasa yanakuja. Umeona, kuna methali ya Kiswahili nasema majuto ni mjukuu, na huyu mjukuu hana msaada. Umeona, kwa hiyo unaanza kuwa na majuto baada ya matokeo yale ambayo yanakuwa yametokea. Kwa matokeo ya migogoro ni mtu kuanza kujuta, kwa nini niko hapa? Kwa nini nimeolewa na huyu? Kwa nini nimemuoa huyu?
Na kwa nini nimekuwa rafiki yake huyu?
Kwa nini nimekuwa rafiki wa huyu?
Au niko nimefanya hii kazi?
Kwa nini hawa ni dada zangu? Kwa nini kaka zangu? Kwa nini hawa ni ndugu zake baba? Umeona eh? Unakuta labda ni kwenye ukoo, labda baba yako ndo punching bag. Umeona? Kwa unaanza kujuta labda kwa nini nilikuwa na uncles kama hawa? Kwa nini nilikuwa na aunties kama hawa? Kwa nini nilikuwa na mama wakubwa kama hawa? Yote hiyo ni kutokana na migogoro ambayo inaendelea kwamba why. Na siku zote kwenye migogoro hakuna maendeleo. Sehemu yoyote ambayo kuna migogoro, basi badala ya nyinyi kufikiria kutengeneza kitu, kufanya kitu, maanake mtafikiria namna gani mnaweza kutatua hizo changamoto ambazo.
Na kuna wengine hata wafikirii, ni wanazidi kubomoa.
Na si ndio maana nasema yani badala ya kufikiria yani mnakabiliana na hali ya umaskini au kama hamkabiliani na hali ya umaskini mtatoaje kampuni yenu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Ndio utakuta kuna nyumba ya familia, huyu anawaza auze chumba, mwingine anataka ibomolewe, mwingine umeona. Lakini mngekuwa maana yake mnafikiria kwenda mbele, hamna migogoro, maana yake ingesaidia nyie kufikiria mnapaendelezaje ile, kama ni complex mkajenga, kama ni kitu mnataka kufanya mkafanya, au labda kwenye familia kuna mdogo wenu labda hana kazi, badala ya kumshauri bana tukupeleke sehemu fulani, lakini kwa sababu ya migogoro mnawekeza muda mwingi kufikiria ni mjibu vipi yule, ni mtukane vipi, ni mdogoshe vipi, au nimharibie vipi, au nimtangaze ubaya wake kiasi gani.
Au nimharibu.
Lakini maanake kusingekuwa na migogoro, maanake ungefikiria ah, sasa unafanyaje maisha yaende mbele.
Umeona? Kwa hiyo migogoro si kitu kizuri sana kwenye familia, kwa sababu kinapelekea watu kutokufikiria kufanya maendeleo, watu wanafikiria kugombana. Kitu kingine ambacho matokeo sasa ya migogoro pale tumeweza katika hisia na kisaikolojia, maanake matokeo yake kwa mtoto sasa. Sasa maanake hapa namzungumzia mtoto, maanake huyu mtoto atapata kitu kinaitwa changamoto za kielimu, kwa sababu panapokuwa na migogoro kwenye familia, maanake inaweza ikapelekea wazazi wakaachana. Maanake wazazi wakiachana, mtoto anakuwa hawezi kufanya vizuri, kwa sababu anaweza kufanya vizuri darasani, lakini wengi wao wanashindwa kwa sababu alishazoea labda kumwona baba na mama pamoja.
Mentally anakuwa
Sasa baba na mama wako mbali, umeona? Kwa maana yake inapelekea huyu mtoto kuwa na mawazo. Maana kama ana mawazo, maana yake hata darasani hawezi kuperform vizuri, umeona? Kwa hiyo ni vizuri pia wazazi wanapoingia kwenye migogoro, the only way ni kuangalia the best possible way ya kuepusha migogoro, kwa sababu migogoro inawaathiri zaidi watoto kuliko wazazi. Kwa sababu kumbuka, mzazi tayari umeshalelewa probably na wazazi wote, au umelelewa lakini umeshakuwa. Huyu mtoto maanake either amebaki na mama, maanake kuna vitu vya baba atavikosa. Kama amebaki na baba, basi kuna vitu vya mama atavikosa. Kwa maana kama atavikosa, maanake itaweza ikamwathiri hadi darasani, kwa sababu kama anasikia darasani kwake baba na mama walipeleka outing, unakuta wewe upo na baba peke yake au upo na mama peke yake, na unajua mama yupo hai na baba yupo hai, lakini kwa sababu ya interest zenu nyinyi wawili imepelekea kuachana. Kwa hiyo ni vizuri ili msimwathiri mtoto kielimu, maana yake jitahidi mtatue hiyo migogoro, muiweke familia mbele. Lakini kingine, msipende kupelekea hali ya kusababisha migogoro itokee. Ukishajua baba mtu wangu mimi hapendi hichi, hapendi hichi, hapendi hichi, kama huwezi kuongea naye basi epuka hiyo hali. Kama unajihisi mimi nikiongea na huyu mtu nitakuwa najishusha, basi jitahidi hiyo hali uikimbie, usiikaribishe, maana mara zote imekuwa ikiharibu familia. Migogoro imekuwa ikiharibu familia. Ndio maana ndugu na ndugu utakuta hawaongei. Familia nyingi sana ndugu na ndugu hawaongei. Shauri ya nini? Shauri ya migogoro. Lakini pia matokeo mengine ambayo yanatokea endapo kuna migogoro kwenye familia ni matatizo ya kitabia. Mtoto yoyote ambaye nyumbani kwao kuna migogoro, baba na mama hawaelewani, mjomba na shangazi hawaelewani, inapelekea matatizo ya huyu mtoto kuwa na matatizo ya kitabia. Atakuwa aggressive, atakuwa anapiga wenzake, sometimes atakuwa anajitenga na wenzake, maana anajiona hayuko sawa na wenzake. Kwa
Kuna msemo anasema if you don't receive love you won't give love. Kwa hiyo mtu kama amekaa sehemu ambayo hapokei upendo, ni obvious hawezi kugawa upendo.
lazima awe harsh,
Na yeye atagawa ambacho
anakiona kwake ni sawa. Kwa maanake inapelekea watoto kuwa na tabia ambazo sio nzuri, kwa sababu anaona wazazi kile wanachokifanya. Kuna familia moja ambayo niliwahi kuishi nayo kipindi cha nyuma, baba na mama walikuwa wanagombana sana, na mume alikuwa anamshutumu mke ana michepuko wengi. Kwa hiyo ikawa yule baba anaenda anakunywa, akija anambonda mke wake, umeona? Ikapelekea sasa wale watoto wakaanza kuigiza zile tabia za yule baba na mama. Kwa watoto wa kiume na wa kike. Kwa hiyo yule wa kiume anakuwa kama baba anampiga mdogo wake wa kike, yule mtoto wa kike anakuwa kama mama anapiga kelele. Umeona? Lakini kadri walipokuwa watu wazima, yule mtoto wa kike alipata ujauzito akiwa mdogo. Umeona? Kwa hiyo migogoro umeona ilivyopelekea matatizo ya kitabia.
Mtoto ameenda kutafuta sasa faraja sehemu nyingine, maana nyumbani hamna faraja.
Sehemu nyingine, Hamna faraja. Kwa hiyo ni vizuri kama wazazi, kama familia mkatatua changamoto zenu ili kutokuathiri watoto. Umeona? Kitu kingine ambacho mtoto, matokeo ambayo yanatokea na migogoro kwa mtoto ni matokeo ya muda mrefu. Mtoto ambaye amekuwa kwenye familia yenye migogoro anaona wazazi wanatukanana, maanake hata yeye atapokuwa mtu mzima ataona kama hatakuja kupata mazingira ambayo atambadilisha fikra, atakuja kuona the only way ya yeye kusolve matatizo ya familia yake basi ni kutukana.
Au kama mke labda mke wake labda hamridhishi, the only way ataona ni instead ya kuongea ataona kutafuta mwanamke mwingine. Kama ni mwanaume wake hana hela, basi the only way kutafuta mwanaume ambaye ana hela.
Ni kutafuta
Kwa hiyo ina long term effect ni yani inakuwaga ni ngumu sana kwa mtoto ambaye amekuwa kwenye familia na violence akaform mahusiano huko baadaye. Umeona, inakuwaga ni ngumu sana kwa sababu ya ile effect ya utotoni ambayo amekutana nayo, ile migogoro ambayo amekutana nayo mtoto akiwa mdogo. Kwa hiyo unachokifanya sasa hivi kwa mtoto wako, basi ujue kitakuwa na matokeo makubwa baadaye, na dunia itakuja kukuhukumu kwa hicho, kwa sababu unasikiaga "Ah, huyu hajalelewa na wazazi." Watu wanasema hivyo kwa sababu wanaona matokeo ya kile ambacho umekifanya mtoto akiwa mdogo. Sasa manake matokeo yako yanapokuwa ni mgogoro, manake unapelekea huyu mtoto muda mrefu atapata changamoto za kuform relationship. Umeona? Kitu kingine ambacho ni matokeo kwa mtoto ni mtoto anakuwa na insecurity. Mtoto anapoona kuna migogoro kwenye familia, kitu kinachokuja kichwani kwake ni kwamba ipo siku ataachwa, atatelekezwa, aidha ni baba au ni mama anatelekeza familia. Kwa anakuwa Wanafahamu, watoto wadogo wanaelewa vizuri kabisa, na ndio maana anaweza kuimitate kile unachokifanya, maanake anafahamu.
Kwa watoto wanakuwa wanajua.
Unajua ukitaka kufahamu mtoto anafahamu, weka sehemu mwangalie mtoto wako bila yeye kujua kama uko ile sehemu. Kuna vitu atakuwa anavifanya vizuri kabisa, lakini ukiwepo wewe anaweza akajifanya kama havifahamu.
Najua.
Kwao ana imitate na anafahamu kwamba matokeo ya hichi kinachoendelea, na atakuwa anawasikia kwamba "Ah, wewe utaondoka kwangu au mimi nitaondoka nikuache." Umeona? Mimi nitatelekeza familia. Kwa anajua kwamba endapo migogoro itaendelea, basi tunaweza siku moja tukatelekeza. Kwa anajua, anakuwa na wasiwasi kwamba what's happening in our future, nini kitatokea katika kesho yetu. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wazazi au familia kutokutengeneza migogoro. Kwa leo mi ningependa niishie hapa, lakini matokeo mengine ya migogoro tutaendelea nayo juma lijalo.
Okay. Na matumaini tumejifunza matokeo mbalimbali yanayotokana na migogoro. Ni vyema kutafuta solution kuepukana na migogoro katika familia ambayo vitu ambavyo vitatokea na kwa migogoro kama hivi. Ni vyema kutatua matatizo yenu ili kuepusha matatizo ambayo Steve hapa ameyasema. Asanteni sana, karibuni siku nyingine tena kwenye channel yetu. Asanteni.